Itakuwa alikanyaga kopo.
Sio rahisi. Inaonekana kuna kitu kimeangukia kwenye hilo kopo.
Kakoso. Kakoso.
Vipi? Kuna shida?
Hapana, nipo sawa. Ila kuna vitu tusipokuwa makini tunaweza tukafeli.
Lipi na kwa nini?
Nilibahatika kufika sehemu maalum wanayofanyia vikao vyao. Hivyo inaonyesha tayari wameshanitilia mashaka.
Ah, vizuri. Ila unahisi kipi kitakuwa kimewashtua?
Tulifanya kosa kubwa sana kumpigia Zumba simu na kwenda nyumbani kwake.
Ni kosa lipi ambalo unahisi limefanyika? Na unadhani bila kumpigia ongeza vipi kufika pale nyumbani kwake ili tuweze kufanya kile tulichokifanya?
Basi jua tulifanya kosa kubwa sana, maana Zumba hajawahi kunipa namba yake. Hivyo tumewajengea maswali mengi sana kuwa nimepata wapi namba ya Zumba.
Hilo kweli ni kosa. Ila nitakupa njia nini cha kufanya ili kuhakikisha tunaliweka sawa.
Sawa.
Kutikisa kichwa pekee haitoshi. Inabidi uhakiki kilichomo.
Namwamini sana, ni mtu ambaye amenyooka kwenye kazi zake.
Unajua kila mtu anazaliwa na utu, ila tu anabadilishwa na watu ambao anakutana nao kwenye maisha yake. Kwa hiyo haupaswi kumwamini kila mtu na kila wakati.
Unataka kumaanisha nini?
Hakikisha mzigo.
Sasa kama mimi nikahakiki na nikakuta mzigo umepungua, na wewe ambaye umekabidhiwa mzigo umeuleta hapa, nani atakuwa mwenye makosa?
Shogangu, kuna mtu nimempata. Nadhani anaweza kutusaidia.
Zaujati, ni mara ngapi nimekukataza hichi kitu cha kuamini watu kwa haraka sana? Unajua kupitia wewe tunaweza kuja kufeli mipango yetu yote.
Sio kila mtu anatakiwa kumtilia mashaka. Uchunguzi ni kitu cha muhimu sana na nimefanya hivyo. Uniamini?
Na kuamini. Lakini nina mashaka sana na njia zako.
Huwa sikurupuki katika hili. Kuwa na amani. Nimejaribu kumshirikisha mwenzangu, lakini ameonyesha kutokukuamini.
Sasa kama ameonyesha kutokuniamini, shida iko wapi? Hapo maana yake kazi haiwezekani tena.
Hapana, mimi ninakuamini. Hivyo kazi ya kufanya wa kuamini ni mimi na wewe.
Sasa mimi hapo nahusika nini?
Unachotakiwa kufanya kazi kama tulivyopanga. Mimi na wewe tukishirikiana vizuri, sidhani kama kuna mtu ataacha kukuamini.
Sasa kuna sababu gani ya kufanya kazi na watu wasioniamini? Mimi nadhani ni bora tuachane nalo tu. Labda ana namna nyingine ya kufanya.
Mimi nakuamini, naomba uniamini. Fanya hivi kwa ajili yangu.
Zumba. Zumba.
Vipi?
Fresh. Kuna kitu hakiko sawa. Nimekutana na Jeba lakini amedai kwamba kuna mtu anamfuatilia. Sasa sijajua ni polisi au la.
Yeye akasema huyo mtu yupoje?
Kiukweli sijamuuliza kuhusu hilo. Zaidi ya kutaka kujua jinsia yake tu.
Akasemaje?
Man to man.
Lakini mimi sidhani kama tunataka kuwa na mashaka juu ya hilo.
Yaani Zumba, hiyo ndio shida yako. Yaani mpaka Jeba anafikia hatua kusema kwamba kuna kitu kiko sawa, alafu unapinga.
Sasa unadhani nini kifanyike?
Hapa mimi ninachokiona umakini unahitajika. Tena umakini haswa katika nyendo zetu zote.
Mara nyingi Jeba akitoa taarifa huwa si salama. Kitu ambacho Jeba amejaliwa ni kuwa na hisia za kweli.
Nalijua hilo. Lakini tuko makini sana. Na hata njia ambazo tunajaribu kuzitumia ni njia ambazo ni ngumu sana watu wengine kufahamu wala kuhisi chochote dhidi yetu.
Wewe unaweza kuwaza hivyo, lakini akili unaitumia wewe, wengine wanaweza kuwaza hivyo hivyo.
Ni kweli. Lakini jambo jema ni kwamba tayari tumepata taarifa mapema kabla jambo halijaharibika.
Tunaweza kuona ni mapema, ila mpaka tunafuatiliwa sio mapema tena. Lazima kutakuwa na dalili wamezihisi.
Basi acha tuongeze umakini na tuendelee kutafuta namna gani tunaweza tukamtia mtegoni huyu mtu.
Hicho ndicho nilichokuwa nikikiwaza hasa. Sasa ingieni kazini.
Samahani dada. Usitaki kuniambia kwamba hujanikumbuka au ndo kama ulivyosema baada ya kuchamba nyumbani kwangu nifanye kama sijawahi kuonana na wewe?
Samahani. Mwanzo nilikuchukia sana.
Kwa nini?
Mwanzo nilihisi ulivyonisaidia nikalala nyumbani kwako, ulitaka kunibaka. Hivyo nilikuwa na hasira sana na wewe.
Oh. Kwa hiyo unataka kuniambia kwa huo umri wako ukiingiliwa unakuwa hujui mpaka ukawa na mashaka na mimi kiasi kile?
Hapana. Nahisi nilikuwa na wenge tu. Baada ya kuamka na kujikuta nimelala ugenini. Na mbaya zaidi pembeni yangu alikuwa yupo mwanaume. Tena nikiwa sina nguo. Nilihisi hivyo.
Inawezekana nikawa nimepewa sura ya kikatili, lakini roho yangu ikawa ya huruma na upendo. Nilifanya kama binadamu kuhakikisha kuwa unakuwa salama, ukizingatia ilikuwa ni usiku.
Asante sana. Nashukuru kwa msaada wako.
Vipi? Ulifanikiwa kupata simu yako?
Hapana. Niliamua kununua nyingine baada ya kuona ni ngumu kuipata.
Okay, pole. Kikubwa umepata. Maana shida ingekuwa kipato kupata simu nyingine.
Asante.
Basi tutaonana wakati mwingine.
Mwasi, unaweza kuniambia namba yangu umetoa wapi? Hali ya kuwa sijawahi kukupatia.
Zumba VEVO Kazagira Zumba. Zumba. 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 Zumba VEVO Kazagira Zumba.